بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1443, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Suleiman alayhi salatu wassalam, na kuna mengi yanayofungamana na mtume wa Allah Suleiman alayhi salatu wassalam, lakini kuna kadhia au katika yale yanayofungamana na Suleiman alayhi salam, mambo mawili pengine tutayagusia kisha tumalizie. Allah akiwa atatuwezesha juma lijalo tuanze kumzungumzia Musa alayhi salatu wassalam, ambaye tarehe yake itachukua muda mrefu sana mpaka kumaliza, kwa kuwa ndiye mtume aliyetajwa zaidi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na maisha yake kuna ibra kubwa sana kwa wale wenye kuzingatia. Suleiman alayhi salatu wassalam alituhumiwa na tuhma na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhma hiyo akaisafisha katika kitabu chake, yani al-Quran, baada ya kipindi kirefu cha kuchafuliwa jina Nabiiullah Suleiman alayhi salatu wassalam. Sote tufahamu aya, lakini maal asaf pengine hii aya mara nyingi ikisomwa yasomwa wakati wa ruqya. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleiman, kisha jamaa huisoma lakini hawazingatii kwa nini hii aya imeshuka, pamoja na kuwa si vibaya kuisoma katika ruqya. Ni aya ambayo ina athari sana, hasa kwa mtu ambaye ameguswa na sihr. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Hii aya tutaieleza insha Allah taala na sababu Allah subhanahu wa ta'ala kuiteremsha. Wataja ahlu tafsir أن نبي الله سليمان عليه الصلاة والسلام كان يتتبع ما في أيدي الشياطين من السحر. Na haya ameyataja pia al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, kwa Suleiman alikuwa akifuatiliza yale waliokuwa nayo mashetani wakati wake katika mambo ya sihir na uchawi, ikiwa ni vitabu, maandiko, nini, akiwapokonya ili kuzuia jambo la sihir. Wadhakaru annahu kana yudfinuhu tahta kursiyihi salawatullahi wasalamu alayhi, na wataja kuwa alikuwa akishashika vitu hivi avizika chini ya kiti chake alichokuwa akiketia. Kwa nini? Sababu mashetani walikuwa wakimuogopa sana, hawawezi kurudia tena kuchukua ile sihr kuanza kuwadhuru nayo watu, walikuwa kizika pale. Ikapita alipofariki Suleiman alayhi salatu wassalam, mashetani wakaanza kueneza, majini wakawaeneza habari kuwa Suleiman ilikuwa huu pepo akiupeleka vile anavyotaka, si kwa amri ya Allah, kutaja kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya ile sihr aliyokuwa akiwapokonya hawa mashetani, akaiweka akiwa yuitumia yeye, Yeye ndiye alikuwa akiitumia ile sihr katika kuwapeleka wale majini, katika kuwafunga ambao hawataki kumsikiliza, kufanya kadha. Ule ufalme wote Allah aliompa alikuwa akiupeleka na sihr, wasema hivyo. Watuhima alayhi salatu wassalam bihadhihi tuhma, hii tuhma amepewa Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam. Sasa wapo katika Mayahudi ambao wamechukua hii tuhuma wakaisadikisha, na ndio maana mpaka leo watu hawafahamu, lakini jambo la sihri limeenea sana kwa nani? Al-Yahudi. Limeenea sana, wapenda sana mambo ya sihri. Hawa mnaowaona wanaojifanya wameendelea, Al-Yahudi, hili jambo la sihir wao mulaun biha, walipenda sana, wakimsingizia Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam kwa tuhuma ya kuwa yeye alikuwa akifanya sihir. Istamarrat hadhihi tuhma li Suleiman alayhi salatu wassalam. Hii tuhuma ikaendelea miaka, ikawa kisa ni kwa je, Suleiman alikufuru ama alibakia katika tauhid, mtume wa Allah? Ikawa hii tuhuma atumiwa nayo, waliyadhu billah. Ikaendelea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala barra'ahu fi kitabihi, Allah akamtakasa mtume wake Suleiman alayhi salatu wassalam katika kitabu chake Quran alichomteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndio hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza maelezo yake yako marefu katika vitabu vya tafsir, akasema walamma jaahum rasulun min indillah, na alipowajia mtume kutoka kwa Allah. Hapo anazungumziwa nani? Al-Yahud. Musaddiqun lima ma'ahum, mwenye kuthibitisha yale walionayo. Sababu alipokuja mtume sallam, mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya kuonyesha Taurat na Injil. Taurat iliyoteremshwa kwa Musa na Injili iliyoteremshwa Isa ni vitabu vya haki kabla ya kubadilishwa. Kwa hivyo kutumwa kwa Mtume Muhammad sallam ilikuwa ni nusra kwa wao ahlul kitab, kutangaza kwa watu kuwa angalieni yale yaliyotabiriwa katika vitabu vyetu leo yametokea. Huyu mtume ambaye ametajwa katika vitabu vyetu leo ametumilizwa. Kwa ilikuwa ni nusra kwao, kwa sababu yasadikisha yale maneno yaliyotajwa katika vitabu vyao. Lakini wakawa wa kwanza kumkufuru Mtume Muhammad sallam katika wale wanaomjua. Allah asema walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Alipowajia mtume kutoka kwa Allah mwenye kuthibitisha yale walionayo, kundi moja miongoni mwa wale waliopewa kitabu lilitupa kitabu cha Allah hicho nyuma ya migongo yao, kama kwamba hawajui. Walivyoacha kitabu cha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Wattaba'u, wakawacha kitabu cha Allah, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleiman, na wakafuata yale waliozua mashetani kuuzulia ufalme wa Suleiman. Sababu wao walimzulia Suleiman kwa walikuwa wakitumia nini? Sihr. Wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Haiwezekani Suleiman kuwa ni mchawi wakati uchawi ni kufur, na huyu ni mtume wa Allah. Allah akasema na wala Suleiman hakukufuru, bimaana anayetumia sihr ni kafir. Suleiman hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru wakiwafundisha watu uchawi, fundisha watu sihr. Huwezi wewe kujua sihr mpaka upitie kwa nani? Kwa mashetani. Wala sihr haiwezi kufanya kazi kwako mpaka upitie kwa wao. Wao ndio wakufanyia wewe kazi baada ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini, na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili, Harut wa Marut, Harut na Marut. Wama unzila ala al-malakaini bibabil Harut wa Marut, kule Babil ambao Kiingereza mwita ni Babylon, waliteremshwa malaika wawili. Na hapa kuna visa vya urongo vingi sana vya tungwa. Hawa malaika sio walimuomba Allah, wataka na wao pia kuwa kama binadamu, wakapewa shahwa, sio wakaenda wakakufuru. Urongo mtupu. Malaika la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hawa malaika wawili Allah aliwatuma kwa watu kama mtihani, na hapa ameyataja Allah katika hii aya, wama unzila ala almalakaini bibabil, na aliyoteremshwa kwa malaika wawili bibabil Harut wa Marut, Harut na Marut katika Babil. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, wala hao hawakumfundisha mtu yoyote mpaka wamwambie hakika sisi tumetumwa kwenu mtihani. Allah ametutuma sisi tuwape mtihani. Yule atakayefaulu ni yule atakataa haya tuliyokuja nayo, na yule atakayekubali basi ajue atakufuru. Innama nahnu fitnatun fala takfur, basi usikufuru, ambiwa wazi wazi. Na Yahud walikuwa wakiambiwa hivyo na wale malaika, sisi tumetumwa kwenu ni mtihani, usikufuru. Wasema tunataka hivyo hivyo, tunataka hivyo hivyo, tufundisheni. Basi ukisema wataka wafundishwe, ushafeli kwenye ule mtihani. Na huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala aliwaletea wanadamu wakati ule. Wala haimaanishi kuwa wale malaika walikufuru, la, ule ni mtihani Allah amewatuma kuwapa watu. Wako waliokataa wakafaulu, wako waliokubali wakafeli. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakajifunza kwa hao wawili yale ya kumfarikisha baina ya mtu na mkewe. Na hii ni aina ya sihr inayojulikana kama atiwala. Mtume sana anasema atiwalatu shirkun, sihr ambayo leo imeenea sana hata katika mujtamaa wetu, ya kufarikisha baina ya mtu na mke wake. Ukaona ndani ya nyumba watu hawasikizani, kumbe wamfanywa nini? Sihr. Na hawaachwi hao mpaka waachane. Hili pia jambo lafanyika. Fata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, lakini Allah akasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wala hawawezi kumdhuru mtu illa kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanajifunza yatakayowadhuru wala hayawanufaishi. Asije mtu akasema kuwa lakini mimi ninafanya ile sihri sinkapata jambo fulani. Lile unalolipata wewe la dunia unaloliona la faida, kesho akhira umekosa akhira yako yote, khalidan mukhalladan fi an-nar wal iyad billah, sababu ya kuingilia mambo ya shirki. Kwa kuna baadhi ya watu waona wapata faida. Kwani wangapi wanaofanya mambo ya kishirikina kisha wakaiona ya sawa? Awamu wangapi wamedanganywa na watu ambao wamevaa makanzu na makofia wajifanya wao ni matabibu. Eti ukienda kwake umwambie bwana, mimi nimepoteza kitu fulani bwana, si utangaza wao kilichopotea. Akwambia haya. Mfano unajua wale wanaofanya mambo kama haya, haswa mashaikhul khurafa hawa khurafiyun, baadhi yao wafanya mambo kama haya. Hebu nipe majina ya wale unaowatuhumu, fulani fulani, mke wako yuko pale, mtoto wako yuko pale, nini. Hawa nafikiri wananibia pesa zangu nyumbani. Kisha kwa tengezo sijui vijiti hivi, kisha shika kama pendulum, shika ile to nini cheni ile sijui, kisha jifanya soma soma na haswa akiwa mzee mkono wake utetemeka hivi, enda kwa bibi yako, mwambie huyo bibi yako alikuibia. Kadhabun ashir, Wewe unjuaje? Ulikuwepo wewe? Wewe uliona wakati akiiba? Amwambia huyu ni dadako alikuibia. Sasa hapa ndiyo pale alipopazungumza Allah, yufarriquna. Hii ndiyo kazi yao. Kazi yao kuleta furqa. Na wewe chunga, unapomsomea mtu ruqya, wakati mwingine yule jini wazungumza, kisha wasema mimi natumwa na mtu fulani, akutajia mtu katika familia yako. Mimi nilijua tu, namuona, nilijua namuona nketi kichawi chawi. Baba we, yufarriqun. Hawa kazi yao kuleta furqa baina ya watu, hawataki watu wawe kitu kimoja. Usiruke ruke hapo kasema nilijua tu mimi mfulani huyu. Wewe ukatiwa kwenye mtego wa shetani ukaingia ukafuata. Na tumwa fulani hatutaki kujua utatoka. We tumwa umfanywa nini si muhimu hiyo. Kwetu si muhimu. Na tumwa na fulani na alani, mtumwa na yule utakayetumwa naye, kama ni Myahudi ni Mnasara, hadha la yahumuna. Sisi hatukuambiwa tukuulize wewe. Lau kama ungelikuwa ni mtu wa kheri, wewe ungeingia kwa huyo mtu, ungemfuata yule sahir aliyekutuma hapa. Sasa ikiwa yeye amekufuru kwa kumsikiliza yule sahir na yule akaamrishwa afanye shirki na nini, kisha juu yake wewe aje kumsikiliza wamuamini, ukamkata ndugu yako eti kwa sababu wasema aniambie yule jini yeye huyu ndo alifanya hivyo. Maskini yule mtu hata hajui chochote kinachoendelea, hajui chochote kinachoendelea. Sasa hii ndiyo kazi yao, yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Almuhim, sikuzungumza hii aya kwa kirefu, shawahi kuisoma katika tafsiri ya suratul Baqara, mweza kurejelea. Lakini ashahid ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akamsafisha mtume wake Suleiman kuwa hili jambo sio kweli. Hii tuhma waliomtuhumu Mayahudi kuwa alikuwa akifanya sihir si ya kweli. Masala au visa vinavyofuata ambavyo vafungamana na Suleiman alayhi salatu wassalam ni kisa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja katika suratul Anbiya. Nazo ni hukumu alizohukumu Suleiman. Allah subhanahu wa ta'ala akamwafikisha katika hukumu zake kama zile. يقول الله سبحانه وتعالى: وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث. Na Daud na Suleiman walipokata hukumu katika kadhia ya konde, yani shamba. Idh nafashat fihi ghanamul qaumi, walipolisha humo mbuzi wa watu usiku. Wa kunna lihukmihim shahidin, na tulikuwa wenye kushuhudia hukumu yao hiyo. Fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman. Wa kullan ataina hukman wa ilma, na kila mmoja katika wao Suleiman na Daud tulimpa hukmu na ilmu. Hiki kisa kikoje? Hiki kisa ni kuwa walikuja watu kushtakiana kwa Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam. Watu wawili wakaja kwa Nabii Allah Daud akiwa yeye ndiye mfalme wao na ndiye hakimu wao. Faqala ahaduhuma lahu, mmoja akamwambia, inna ghanama hadha dakhalat ila mazra'ati, mbuzi zake huyu ndugu yangu zimeingia katika shamba langu. Na hapa amesema nafashat, hadha maanahu annaha dakhalat laylan. Nafashat maana yake wameingia wakati wa usiku. والإنسان مسؤول عن إبله وغنمه ودوابه ليلا. Na siku zote yule mwenye wanyama ana masuhulia ya kuhifadhi wanyama wake wakati wa usiku, bimaana awafungie wanyama wake wakati wa usiku. Ama mchana kisheria si masul katika hilo, kwa sababu mchana iwawatoa wale wanyama kwenda kulisha. Sasa hapa fa fi nahar yajibu ala sahibi almazra'ati an yahmiya mazra'atahu, Mchana sasa yule mwenye mazraa ni yeye mwenyewe awe atalinda shamba lake, usiku yule alinde wanyama wake, sababu usiku yule hayuko kwenye shamba lake, lakini mchana yuko pale. Sasa hapa huyu bwana aliwaacha wanyama wake wakatoka usiku, wakaenda kwa shamba ya mwenzake, wakala lile shamba wakaliharibu kabisa. Nabiullah Daud alayhi salatu wassalam akawa atoe hukumu hapa, na hukumu itakuwa lazima huyu mwenye wanyama afanye nini? Amlipe yule, sababu amemletea madhara katika shamba lake. Akamuuliza mwenye shamba, kwani wewe gharama zako ni ngapi zilizoharibiwa katika shamba yako? Tuchukulie mfano, akasema 50,000 mfano. Daud akatizama alayhi salam wale wanyama wa yule bwana, akiwahesabu wale wanyama gharama yake ni vile vile 50,000 mfano. Nachukulia mfano 50,000 wakati ule, ni mfano tu nasema. Wale wanyama ikawa gharama ya kuwauza wale wanyama kisha zipatikane pesa kwa mfano, zitalipia kiasi ya ule uharibifu uliofanyika pale. Daud akasema, sikiliza, wewe na wanyama wako wote wa wanyama mpe huyu, itakuwa mshafanya nini? Mshalipana. Ya hukumu iko sawa? Naam, iko sawa, si ni gharama zake, amlipe yule. Lakini yule bwana atakuwa shafanya nini? Ashafilisika, ingawa atakuwa shalipa gharama zake, hadaiwi kitu na yule mtu. Jambo lishakuwa. Nabiullah Daud akahukumu kwa hukumu hii. Suleimani wasikia mtoto wake pale, amsikia anavyohukumu. Faqala ya abi tasmahu li an ahkum, wanipa ruhusa mimi ndio nihukumu katika hili jambo. Qala na'am uhkum. Na bila shaka baba afurahi mtoto wake kama huyu, labda pengine na hukumu nzuri zaidi, toa hukumu. Qala Suleiman akasema, ya'khudhu sahibu almazra'a ghanama hadha ar-rajul, huyu mwenye shamba huyu achukue mbuzi za huyu bwana zote azichukue. Fayastafidu minha fi alfatrati allati yaqumu sahibu alghanam biislah almazra'ati kama kanat, awe atafaidika na zile mbuzi, maziwa nini, afaidike nazo kiasi cha huyu bwana afanye kazi yeye katika shamba yake mpaka airegeshe kama ilivyokuwa, airegeshe shamba yake kama ilivyokuwa. Kwa hivyo sahibu almazra'a atachukua mbuzi au yopata maziwa nini, kila anachofaidika nacho yule, na huyu mwingine ataletwa kwenye shamba pale, aambiwe lile shamba fanya nini, alilime, aregeshe tena yale mimea, aregee vile vile kuanzia mwanzo aanze. Alafu akishatengeneza huyu mwenye shamba achukue shamba yake na mwenye mbuzi achukue mbuzi zake. Itakuwa huyu amefaidika katika ule wakati ambao huyu bwana alikuwa akimtengezea shamba lake. Haya maneno yakamfurahisha sana Daud alayhi salam. Fahakama Daud ala hukmi Suleiman. Daud akatoa hukumu ya nani? Ya mtoto wake Suleiman. Lakini atakatufahamu kuwa hukumu Daud sahih, hukumu ya Daud alayhi salam ni sahih kabisa, wa hukmu Suleiman asah. Lakini hukumu ya Suleiman ilikuwa sahihi zaidi, bimaana Allah amemwafikisha zaidi kuliko hukumu ya nani? Ya Daud. Lidhalika qala Allah tabaraka wa taala وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان، أي فهمنا سليمان الحكم الأصح. Tukamfahamisha Suleiman ile hukumu ambayo ni bora zaidi fi hadhihi almas'ala, katika jambo hili. Kisha ili mtu asije akamtia dosari mtume wa Allah Daud alayhi salam, Allah hapo hapo akasema nini? Wa kullan ataina hukman wa ilma.
Kwa sio Suleiman pekee, wote wawili Allah amewapa hikma na amewapa ilmu. Hiyo ni kadhia inayofungamana na tukio ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilitaja kuhusu Daud na Suleiman, na mwisho akataja kwa wote aliwapa hukumu na aliwapa na ilmu. Kadhia ya pili ilitajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith sahih. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنهما كانتا امرأتان معهما ابناهما. Kulikuja wanawake wawili kwa Daud alayhi salam, wana mtoto huyu mmoja. Aslan ilikuwa kila mmoja ana mtoto wake. Huyu mkubwa, mwanamke mkubwa ana mtoto wake, na huyu mwanamke mdogo ana mtoto wake. Fajaa adh-dhi'bu faakala ahadahuma, akaja mbwa mwitu akala mtoto mchanga mmoja, kamla kaenda naye. Fakhtasamata kullu wahida taqulu adh-dhi'bu akala ibn al-ukhra, wakawa wateta, aliliwa ni mwanako wewe, aliliwa ni mwanako wewe, huyu mtoto wangu. Kila mmoja asema yule mtoto ni wake, na aliliwa na mbwa mwitu ni mtoto wa fulani. Hivi mama hamjui mtoto wake? Sio wajua mtoto wangu ni huyu hapa na huyu si wangu. Lakini huyu ni mtoto wangu. Allahu a'lam sababu iliyopelekea yule ambaye wake amechukuliwa kung'ang'ania kuwa wake nini, lakini ameng'ang'ania kuwa huyu ni wangu. Wakaenda kuzozana na kupelekana mbele ya Daud alayhi salatu wassalam. Daud akawauliza, akamuuliza huyu, akamuuliza huyu. Baadaye ikambainikia anna al-ibn alladhi akhadhahu adh-dhi'b huwa ibn as-sughra wa qadha bil-ibn lil-kubra. Na hili laweza kutokea hata kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwaambia masahaba, innakum tahtasimuna ilayya, nyinyi hakika moja kwangu mimi muna mzozo fulani, na huenda mmoja wenu akawa ana ulimi mtamu kuliko mwenzake, nikamhukumia haki ya mwenzake, asione kwa kuwa imehukumiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi ni haki yake. Ikiwa na kuhukumia haki ambayo si yako, ujue ni moto huo. Sasa Mtume sallam hajui ghaib alayhi salatu wassalam, atahukumu kulingana na vile ilivyodhihirika kwake yeye, na halaumiki katika hilo, sababu hakimu atahukumu kulingana na vile alivyowasikiliza wale mahasimu. Yule mama mkubwa alikuwa na ulimi mtamu zaidi. Daud akasema ni mtoto wake, wewe si wako. Wakana Suleimanu hadiran, Suleiman yuko pale aone ile hukumu inavyotolewa. Faqala ya abi ahkum bainahuma, nipe ruhusa mimi nitoe hukumu baina yao. Qala na'am uhkum bainahuma. Daud amjua mtoto wake kuwa na hikma na ilmu, na hii ni neema Allah alimpa Daud alayhi salatu wassalam. Wahabna li Dauda Suleimana ni'mal abdu innahu awwab. Allah ataja katika neema alizompa Daud ni kumpa Suleiman alayhi salatu wassalam. Akamwambia hukumu, na babake alikuwa yuona ile ilmu na fahamu Allah aliyompa Suleiman. Faamara bisikin, na hii ni hadithi sahih. Najua watu wengine washaisikia kwenye Israiliyat, hii ni sahih kwa sababu hiki kisa pia kiko kwa ahlul kitab, lakini kisa sahih amekieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu asema lakini hiki kisa kiko pia kwa ahlul kitab, la maana, kwani kila kitu walichonacho sasa kilichobakia ni uongo? Kuna vitu vimebakia pa kweli. Mmojawapo ni kama mfano kisa ambacho Mtume sallallahu ametueleza. Suleiman akasema leteni kisu. Kisu kikaletwa, fautia biha faqala saqta'u alwalad nisfayn لأنه يحتمل أن الذئب أخذ ابن الكبرى. Mimi naona huyu mtoto nitamkata vipande viwili, kwa sababu kuna uwezekano kuwa yule mbwa labda mbwa mwitu alikula mtoto wa huyu mkubwa pia.
Kwa wacha nimkate vipande viwili, wewe utakula nusu na wewe utakula nusu. Nitamkata vipande viwili mtoto. Na kuna ihtimal kuwa yule mbwa mwitu alikula mtoto yule mdogo. Fa in a'tinahu al-kubra au a'tinahu as-sughra dhalamna al-ukhra, tukimpa huyu mkubwa au mdogo tutamdhulumu mmoja katika nyinyi. Ikiwa ni kosa. Walaysa hunaka dalilun qati'un, hakuna dalili ya kukata kuhukumu kuwa huyu ni mtoto mkubwa au huyu mdogo. Faqalat al-kabira, yule mama mkubwa yule akasema nini? Naam, la mani, iqta. Yule mama mkubwa asema haya, mkate, haina neno, mkate. Alikuwa shahukumiwa ni wake. Sasa yasema nini? Mkate vipande viwili. Amma sughra, ama yule mdogo, faqalat la taf'al huwa ibnuha, usifanye hivyo, ni mtoto wake, mwache amchukue, mwambie amchukue ende naye. Fa'arafa Suleiman salawatullahi wasalamu alayhi anna al-ibna lis-sughra, Suleiman akafahamu huyu ni mtoto wa huyu mdogo, si huyu mkubwa. Kwa kitu gani? Wadhālika anna shafaqata al-um dhaharat, ule huruma wa mama umedhihiri kwa yule mdogo. Alikuwa yuwajua kwa ni yule mkubwa hajui akikatwa atakufa yule mtoto, lakini asema mkate, wasema usimkate, mwache ni wake ili aishi. Sasa ule huruma wa mama ukadhihiri pale. Suleiman akamwambia baba yake si mtoto wake mkubwa, lau kama angelikuwa ni mtoto wake asingesema mkate, mpe mwenyewe mtoto wake. Akachukuliwa akapewa. Hizi ni hukumu mbili za kutupa mfano kwa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Suleiman fahamu kubwa sana na ilmu, pamoja na kuwa baba yake katika hii kadhia pia hatuwezi kusema amekosea, hajui ghaibu, yeye amehukumu kulingana na vile ilivyodhihiri kwake. Na ili kama tulivyotaja pia Mtume sallama alikuwa akiwaambia masahaba, innakum takhtasimuna ilayya, nyinyi mmoja kuteta na kuzozana kwangu mimi katika mambo mbalimbali. Walaalla ba'dakum an yakuna alhan bihujjatihi min ba'd fa ahkumu lahu, na huenda baadhi yenu wakawa wana fasaha zaidi katika hoja zao. Kuna mtu si yeye si yake, lakini akizungumza utasema ni yake, ni yake. Sasa bwana, hebu kaa nikueleze makini hili jambo bwana. Ukimwona na ni confidence utasema ni yeye, yani anshinda kabisa, mpaka mwisho ah, basi hii ni haki yake huyu. Na yule mwingine ambaye ni haki yake pengine labda aone yule hoja zake amezungumza, ah bwana, basi bwana, hukumuni vile mtaona bwana, nyinyi mkiona yake mpeni bwana. Siona huyu aleta mambo yake huyu, haya basi ya huyu, kumbe mshamdhulumu. Yaweza kutokea jambo kama hili. Mtume za sallam aliwatahadharisha akamwambia, fa idha qadaitu lahu, huyo mwenye fasaha nikimhukumia kuwa haki ni yake, fa innama hiya jamratun minan nar, ajue ni kaa la moto hilo, falyakhudhha au liyadaha, akitaka achukue au awache. Kwa hivyo ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam azungumza maneno kama haya, kadhalika Daud alayhi salatu wasalam ndio ilivyokuwa, kwa sababu lianna al-anbiya la ya'lamuna al-ghaib, mitume hawajui ghaib isipokuwa kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala atakavyowajulisha. Kwa wao watahukumu kwa dhahir. Na haya pia yametokea wakati wa Mtume sallam, hata wale wanafiki walikuwa wakiwajua Mtume sallam si wote. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, kuna wengine wewe huwajui, sisi tuwajua, kwa sababu Mtume sallam hajui ghaib. Na hivi ndivyo ilivyotokea kwa Daud alayhi salatu wassalam. Hal bana Suleiman Bait al-Maqdis? Je, ni Suleiman ndio aliyejenga Bait al-Maqdis? Jambo ambalo ni mashuhuri kwa watu kuwa Nabiiullah Suleiman alayhi salatu wassalam bana Bait al-Maqdis, وهذا صحيح وغير صحيح. Na haya maneno ni sawa lakini si sawa.
Sawa vipi na si sawa vipi? Ni sahihi kuwa yeye ameijenga Bait al-Maqdis, lakini sio sahihi kuwa yeye ndiye wa kwanza aliyejenga Bait al-Maqdis. Wa inma huwa jaddada binaahu, yeye ameijenga upya Bait al-Maqdis, Masjid al-Aqsa, yeye ameijenga upya. والذي بنى بيت المقدس هو نبي الله يعقوب صلوات الله وسلامه عليه. Aliyejenga Bait al-Maqdis aslan Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam, ambaye ni babake kina Yusuf alayhi salatu wassalam na ndugu zake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Dharr, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu masjidin fi hadhihi al-ard awwal, ni msikiti gani katika hii ardhi wa kwanza kujengwa? Faqala al-masjid al-haram, Masjid al-Haram al-Kaaba ndio ya kwanza kujengwa, ambayo imejengwa na nani? Na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qala thumma ayu? Qala al-masjid al-aqsa. Kisha ni upi? Mtume sallam akamwambia Masjid al-Aqsa. Faqala kam bainahuma, baina ya misikiti miwili kujengwa kuna miaka mingapi? Qala 40 sana. Baina ya kujengwa al-Kaaba na kujengwa Bait al-Maqdis ni miaka 40. Kwa hiyo usawa ni kuwa Bait al-Maqdis wa kwanza kuijenga ni Yaqub alayhi salatu wassalam. Ama Suleiman alayhi salatu wassalam amejaddid, bimaana kama kwa mfano ule msikiti ulikuwa mdogo akaja akaupanua akaujenga ukawa mkubwa, lakini sio yeye wa kwanza kuujenga. Wakati kama utaruhusu nizungumzie kifo cha Suleiman alayhi salatu wassalam, tumalizie wafatu Suleiman alayhi salam. يقول الله سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى katika suratu Saba akieleza kuhusu kifo cha Suleiman alayhi salatu wassalam, qala falamma qadayna alayhi almaut, na tulipomhukumia kifo, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata, hapana aliyewajulisha kifo chake isipokuwa mnyama wa ardhi aliyekula fimbo yake. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhab almuhin, na alipoanguka majini walitambua laiti kuwa wangejua ya ghaib wasingekaa katika adhabu hiyo ya kufedhehesha. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala aeleza tukio la kifo cha Suleiman alayhi salatu wassalam. Suleiman alikufa akiwa amekaa juu ya kiti chake, kiti kile cha mfalme, kiti cha enzi, ametegemea fimbo yake, akafariki huku amekaa pale pale vile vile. Majini wafanya kazi hapo, tuona wenda, kumbe mtu ashafariki, zuia fimbo yake, kaa pale pale. Kwa hiyo wakawa wafanya shughuli pale, waendelea na shughuli, bwana hainuki, yuko pale pale, hawawezi kukaribia pale, waogopa. Kwa hiyo Allah akakadiria akafa Suleiman akiwa ametegemea fimbo yake, bakora yake. Wala ya'lamu ahadun annahu mayit, hakuna yote anayejua kuwa amefariki. Fastamaru fil amali hatta jaat dabbatu al-ardi, wakaendelea katika kufanya kazi mpaka wakaja wadudu. Hapa wanakusudia ni al-ardha, mnawaita nyinyi mchwa, wale mchwa wanaokula mbao wale. Fasarat taakulu al-asa min asfal, wakawa ile ile bakora yake kuanzia chini. Walipokula ile bakora, saqata Nabiyullah Suleiman, Nabiyullah Suleiman akaanguka, sababu hakuna tena bakora ya kumzuia. Alipoanguka, waarafu annahu kana qad mat, wakajua kumbe wakati wote huyu bwana alikuwa amefariki na ni muda mrefu. Muda gani? Allahu a'lam. Muda gani haikutajwa ni muda gani, lakini arada Allah subhanahu wa ta'ala an yubayyana lin-nasi anna da'wa al-jinn annahum ya'lamuna al-ghaib kadhib wa zur.
Allah alitaka kuwajulisha watu kuwa majini kusema kuwa wajua ghaib ni waongo, hawajui chochote katika ghaib. Qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Na Aisha radhiyallahu anha akimzungumzia mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam, asema man haddathaka anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'lamu ma fi ghadin au ya'lamu al-ghaib faqad ahdatha 'ala Allah faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Amemsemezea uongo mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam alikuwa hajui ghaib. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Kwa hajui ghaib alayhi salatu wassalam. Kama vile mitume kabla yake walikuwa hawajui ghaib. Tizama mfano mzuri wewe, Kisa cha Baqara ambacho tunasoma katika sura al-Baqara. Musa alayhi salatu wassalam, Banu Israili wamekuja kwake akamwambia, bwana kuna mtu ameuawa, wewe wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, uliza nani aliyeua. Allah akataka kuwapa mtihani. Musa hajui. Qala inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, ndio kile kisa kirefu cha Banu Israili. Lau kama angelikuwa yajua ghaib pale pale mwanzo tu walipokuja angewaambia alifanya hivyo fulani, lakini hajui ghaib. Kwa hiyo majini hawajui ghaib, wala hakuna yeyote anayejua ghaib katika viumbe, hakuna yeyote anayejua ghaib. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Allah ndiyo allamul ghuyub, alimul ghaibi wash-shahada subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna yeyote mwingine anajua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa leo mkituambia hapa sijui tutamleta alipotea, sijui mna simu nyinyi nini mpigia kadhabin, au sijui kilichopotea na nini. Hata hii kilichopotea wewe waweza kushangaa, atakwambia kiko mahali fulani. Kwa nini? Yajua ghaib? La, hajui ghaib, wala si ghaib ile. Ile ni ghaib nisbi, bimaana lile jambo silishatokea na wako mashetani walioona lile jambo likitokea la ule wizi. Sasa wale mashetani ndio wanaokuja kumwambia bwana alifanya kitu fulani fulani. Sasa ghaib gani? Yani tuseme kwa mfano hapa mimi nilipokaa nje ya msikiti, kuna mambo yatokea hapa, aliyoko nje kwake ni ghaib, si ghaib, na mimi niliyoko ndani sijui kuendelea nini huko nje. Sasa aje yule mtu wa nje aniambie mimi ni ghaib hiyo? Ghaib vipi sasa? Ushajua, waambiwa wasema kilichopotea kwa mahali fulani, wala si jambo kubwa hili. We kufuru tu, kuwa kafiri, kufuru, ufanye shirki, utayajua haya mambo utayasema. Yule jini atakwambia chinja, fanya hivi, fanya hivi, jidhalilishe, muabudu, yeye atakufanyia kile unachokitaka. Na jamaa waona fakhri. Kuna baadhi ya watu hapa eti ajisifu yeye kwa ile kufuru anaoifanya. Kwa mtu akikwambia kuwa yajua ghaib ni muongo, ikiwa hawa mitume wa Allah hawajui ghaib, hawa majini ambao hapa tunaona mfano mzuri katika sura 7 hawakujua ghaib. Kwa hiyo wakakaa ule muda waliokaa wafanya kazi mpaka alipoanguka Suleiman baada ya wale wadudu mchwa kule ile bakora, alipoanguka wale majini wakawa wasema lau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabi al-muhin, tungelikuwa tuijua ghaib tusingebakia katika hii adhabu ya kutudhalilisha. Tangu na mwanzo tulipojua nkufa tungekimbia, lakini hatujui ghaib. Wallahu musta'an. Kuna ibra nyingi katika kisa cha Suleiman na mengi tumeyazungumza katikati. Hata leo pia tulizungumza, tosheleze insha Allah, ili wiki inayokuja Allah akitupa uhai na uzima insha Allah tutaanza kumzungumzia Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam. Na kama nilivyowatajia, pengine Musa alayhi salatu wassalam tutamzungumzia kirefu kiasi cha kuwa labda mpaka Ramadhani itaisha mzungumzie Musa. Sijui, Allahu a'lam, manake kuna visa vingi sana vinafungamana na Musa alayhi salatu wassalam, na tena vyafungamana na matukio yanayotokea leo pia. Mengi katika yale yalompata Musa yawapata leo Waislamu, lakini wengi katika watu hawazingatii. Tutayazungumza biidhnillahi taala, tuyaweke wazi. Yule anayetaka Atafaidika katika hayo. Wallahu musta'an. Haswa katika jambo la kupambana na viongozi. Nimeona mapambano ati makhawarij hao na nini. Wewe una kiongozi kama Firaun wewe? Wewe ushaona kiongozi kama Firaun? Hatuambie wewe wako anamshinda Firaun aliyetajwa katika kitabu cha Allah na yale maovu alikuwa nao. Sasa tutakuja kusoma pia faida kubwa namna gani Musa aliamiliana na Firaun, na leo wewe utaamiliana vipi na viongozi wako biidhnillah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.